Jambo tena wapendwa, tunawasalimu hivi tena katika jina la Yesu Kristo. Amena kabisa, tunawatakia amani ya Bwana iwe pamoja nani nyote mahali mpo mnatufuata. Tunajua mpo wengi kabisa. Acha tuwatakie hii amani ya Kristo kabisa, sababu hii ndiyo salamu yetu asubuhi ya leo. Tunasema asante sana, mbarikiwe kwa neema hii Bwana ametujalia kuwa kwa pamoja majira haya. Sifa na heshima zimrudie Mungu wetu anayetupatia pambazuko, tena ametushindia, na kama tunakuwa kwa pamoja tunamshukuru kabisa. Tunakusalimu kabisa, ni kile kipindi chako Nuru ya Maisha ambacho na makusudi ya kukifata kila leo, na tunajua kwamba hatuko wageni machoni pako na tunajua kwamba unatupenda sana. Lakini kabla hatujaingia kabisa kwenye kuleta maneno ya Mungu kwako, sababu acha tukwambie kipindi hiki kinakuletea maneno ya Mungu, kinakuletea mashauri, pia kinakuletea maombezi. Lakini kabla tujaingia kwenye kile kipindi, acha tumuombe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu wa zamani zote, uketie juu ya mbingu na nchi. Tunaendelea kukupatia aksanti kwa maana umeturuhusu tena kutu kwa pamoja muda huu. Jina lako litakatifu litukuzwe. Acha tukuachie majira haya upate kuyatawala, vile vile umtawale mtazamaji ambaye anatuona kwa saa hizi, na masikio yake wafungue yapate kusikia kile ambacho unataka kuongea na yeye. Roho wako Mtakatifu apate kumiliki na kutawala kila kitu. Tunaomba hivi katika jina la Yesu, tukizuia kila roho za uharibifu zisiwe na nafasi. Karibu Roho wa Bwana ukatutawale kwenye kipindi hiki. Tunaomba hivi tukishukuru Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Asante sana. Siku zilikuwa kwa pamoja, tuliongea juu ya habari ya utii, lakini kwa leo tutakuambia juu ya habari ya hasira ama chuki. Tutasema juu ya chuki ambayo Wafaransa wanaita haine. Tutasema juu ya chuki ambayo ni jambo ambalo ama ni hali ambayo watu kama binadamu tunapitia, lakini acha tukwambie kwamba sio hali ambayo unahitaji kuwa nayo, maana haina matokeo mazuri na neno la Mungu inaiongea kabisa. Unaweza kuwa na chuki ama na hasira na mtu, lakini acha tukwambie kwamba iko dawa inasaidia watu ambao wanakuwa katika hali ya chuki. Ni neno la Bwana kupitia jina la Yesu Kristo unapata uhuru wa kukua na furaha ndani yako. Kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wake wa 21, tutasoma pale maneno ya Mungu, tutasikia jinsi Biblia inatueleza kabisa. Lakini kwa namna unavyotufuata tu, acha tukwambie pia kwamba unaweza kuandika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 4, na pia tukwambie kwamba unaweza kuandika Mezali sura 10 mstari wa 12, lakini vile vile utaandika kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 4, unaruka kwa mstari wa 6 na ule mstari wa 7. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 21. Lakini kabla hatujasoma pale, acha tukwambie kwanza kwa habari ya chuki, kwa namna tunaweza kuitafsiri. Chuki ni utu wa ndani wa mtu ambao unamfanya awe mwenye jehuri au mwenye jehuri nyingi, na pia mnamfanya ule mtu asiwe na upendo. Yaani chuki ni hali ya ndani ya mtu inakufanya uwe mwenye hasira, ama inakufanya mwenye jeuri ama violent, ama inakufanya uwe mwenye uchungu ndani yako. Ni utu ambao hauonekani kabisa ama hauwezi kugusa kwa mikono, lakini kwa mtazamo kama unapotazamwa kwa sura utajulikana kama una furaha ama una chuki. Yaani sura yako inakuwa ina reflect utu wako wa ndani. Chuki ni utu wa ndani ambao inakufanya uwe mwenye jeuri ama uwe mwenye uchungu, mtu ambaye hana furaha, mtu ambaye hana amani. Pia unapokuwa katika zile hali inakufanya usiwe na upendo, Inakufanya usiwe mvumilivu, inakufanya usiwe mtu mwenye kusamehe, pia inakufanya usiwe mtu mwenye kuchukulia wengine. Chuki inazaa mambo mengi ndani ya mtu. Acha tusikie namna Yesu ameiongea. Yesu ameiongea hii chuki. Na pia Bwana alikuwa ameiongea kwa kitabu cha Kutoka sura yake ya 20, hapo anapoongea na wana wa Israeli, anapowaambia msiue, alipowaambia msiue, neno la Mungu linapotuambia msiue, inaongea mambo ya chuki, sababu huwezi kuua mtu kabla haujamchukia. Huwezi kumtendea mtu jambo mbaya kabla ndani yako hamjakuwa chuki. Sikia jinsi Kristo Mwokozi alivyoongea kwa habari ya chuki. Anasema hivi kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 5 mstari ule wa 21. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza ni itampasa jehanamu ya moto. Biblia inaendelea kutuambia kwa mstari ule wa 23, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kwamba ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Unasikia gisi neno linatuambia kwa habari ya chuki? Unaweza kujiambia maisha yako, niko nasikia siko bien, sina furaha na mtu, simjali ule, aishie kule kule. Kwanza nimeshaga vunja kila kukua naye, ama nimevunja kila relation na yeye. Namsalimiaga tu kwa kutoa mihali. Angalisho mtu wa Mungu, kuna mambo mengine usiyachukue kama namna ya kujifariji, usiyachukue namna ya kujikingia, usiyapuuzie, maana yana uzito wake. Unaweza kuwa ulikuwa na mtu miaka, siku, miezi, ukakaa naye kwa amani, lakini ukafika majira ambayo hali haiko nzuri tena, na ukaamua kuachana na yeye. Pia haukuachana na yeye kwa hali nzuri, umeachana na yeye kwa hasira, sababu kuna kuachana kwa njia nzuri na kuna kuachana kwa njia mbaya. Kuna kuachana kwa amani, mnapezana amani, kila mmoja anaenda zake, ama anasafiri, ama mnaachana tu. Kile kilichofanya kwamba mkutane kwa pamoja labda kimeishia hapo, safari inaendelea, lakini siku za maisha mtakutana tu, na hamtakutana katika kujiuliza, nimeona ndani ya siku tumeishi na ndugu yangu nimekuwa naye kwa hali mbaya. Hamtakutanana kwa amani, sababu mtafurahiana, mtaambiana ni wewe huyu. Mnaweza kutanana shule, mnaweza kutanana kwenye kazi, pia mnaweza kutanana kwenye soko, pia mnaweza kutanana njiani, mnafanya safari moja. Unajua dunia inatembea, inazunguka, na inavyozunguka inakutanisha watu kila leo. Inatukutanisha leo, labda tunaachana kesho, kesho tena tunakutana. Tunakutana mwaka huu, labda mwaka mwingine hatutakutana, lakini miaka itakayokuja tutakutana. Na kama hatutakutana, watoto wetu watakutana. Mtu wa Mungu, Mungu satusaidie. Na kama tungeangalia watu wanavyokutana leo kwenye mitandao, utakuwa labda hujui maisha ya mtu alivyoendelea tena. Lakini kwenye mafacebook na mengine mtakutana tena. Mungu atusaidie. Yaani katika maisha jifunze kuachana na watu katika amani. Jiangalie unavyoachana na watu. Je, ni kwa mazuri ama ni kwa ubaya? Jifunze kabisa. Unajua kila mtu ana hali yake ya kuwa, kila mtu ana namna jinsi alivyo. Pana yule ambaye labda haongei, pana yule ambaye anaongea sana, pana yule ambaye ni mtaratibu, pana yule ambaye siye mtaratibu. Lakini katika maisha tujue kama Bwana atusaidie kujua kuchukuliana.
Kuchukuliana na kuvumiliana, pia na kushauriana na kuombeana. Chuki inaingia ndani ya mtu, inamzalia hasira. Biblia inatuambia ati Biblia inasema mumesikia ya kwamba watu wa kale walivyoambiwa msiue ama usiue. Lakini Yesu anakanusha hapa, anasema mimi ninawaambia, bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Ukiwa na hasira na mtu, ona hasira na chuki ni vitu mbili vinakuwa kwa pamoja. Sababu huwezi kuwa na hasira na mtu na bado haujachukia kile ambacho amefanya. Na wakati unapokichukia inakufanya uwe mwenye hasira juu yake. Hautamnenea maneno mazuri, wala hautamtia moyo, wala hautazungumza naye kwa amani. Inakufanya kwamba uwe una mtazamo mwingine ambao sio mtazamo wa amani. Utakuwa na mtazamo wa kumhukumu, utakuwa na mtazamo wa kumchunguza chunguza. Tena pia unavyomchunguza hautamchunguza kwa uzuri, lakini utamchunguza kwa ubaya. Utamchunguza kwa ubaya. Kila kitu atakifanya utakiona ni kibaya. Kila kitu atakifanya utatafuta mle ndani visababu sababu. Unaweza kuwa na chuki na mtu akaongea na mtu mwingine, kila ukimwona anaongea na mwingine utafikiri anakuongelea wewe, na utataka kwamba ujue kile ambacho alikuwa anaongea, na kile ambacho atakuwa ameongea utatafuta mle neno ambalo unahitaji kwamba likuhusu wewe kwa upande ambao sio upande wa uzuri bali upande wa ubaya. Watu wa Mungu, tufanye angalisho. Yesu akasema mmesikia kwamba msiue, lakini acha niwaambie kama kila muoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Itampasa asimame apewe hukumu. Kwa nini umemchukia? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tunajua habari za hukumu. Tunajua habari za kwenda kwenye mahakama. Itakupasa hukumu. Anakwambia usirizike na kustokuua. Na hili neno hasira, hili neno hasira, na kama Bwana asingelikuwa mwenye rehema, ni wangapi wangesimama? Unafanya hasira na mume wako, unafanya hasira na mtoto, unafanya hasira na jirani. Acha tukwambie kama vile tuko tunakuambia tu, neno chuki ama neno hasira linatokana na neno chuki. Ndani ya maisha yako ujue kama chuki hakuna siku itakufanya uwe mwenye upendo na mwenye huruma kwa ndugu yako. Hakuna siku itakufanya uwe mtu mwenye kukubali kazi za mwingine. Unajua upendo inakufanyaga uwe unahimiza wengine. Unawaongoza kwenye kutenda mema, unawaongoza kwenye kutenda mambo mazuri. Lakini chuki inakufanya uwe mwenye kugairi kile chochote kile ndugu yako amefanya. Inakufanya angelifaulu shule usifurahi. Angelifaulu kuwa na ndoa usiwe na furaha. Angelifaulu kufanyikiwa kikazi, inakutatiza kabisa, mtu wa Mungu. Unaona jambo ambalo labda kwako umelifanya liwe la usamani mkubwa. Chuki inakufanya uwe mwenye kukumbuka ulivyotendewa kila leo. Chuki haikufanyi kusahau mabaya uliyopitia, bali inakufanya uwe mwenye kukumbuka kila leo ulichotendewa. Unajua ndani ya maisha sio kila siku utaona yule atakutendea mazuri, na pengine yule aliyekutendea mabaya hakuyatenda kwa kutaka. Labda ameyatenda tu, labda yule ambaye amefanya neno mbaya ama amenena neno mbaya juu yako hakuinena kwa kutaka. Ndio maana watu wa Mungu tujihadhari sana na lile neno ambalo ama na ile hali ambayo inaitwa chuki. Chuki inatembea kizazi hadi kizazi. Unaipandikiza, inakuwa ndani yako, unaipandikiza watoto wako, unaipandikiza ndugu zako, unaipandikiza marafiki zako. Ndiyo maana Biblia inatuambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote Na ule utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tena inaendelea kutuambia tukikaa tukiangalia sana, mtu asipungukie neema ya Mungu. Mtu asipungukiwe na neema ya Mungu. Unapopungukiwa na neema ya Mungu, sikia kile ambacho kinachokutokea. Neema ya Mungu ambayo ni amani, Biblia inatuambia tuitafute sana. Unapopungukiwa na ile amani ndani yako ambayo tumeipata kwa neema, unapopungukiwa ndani yako na ile neno, kinachokutokea ni shina la uchungu. Uchungu unakaa ndani yako ambayo ni chuki. Uchungu unakaa ndani yako na ghadhabu inawaka ndani yako. Inapowaka ndani yako, asema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Ile shina ya uchungu wakati inapochipuka na inasumbua, inasumbua wewe kwanza, pia inasumbua watu wote. Ndipo pale tumekwambia unaipandikiza ndani ya watoto, ndani ya wandugu, ndani ya marafiki. Acha tukwambie kwamba damu ya Yesu ilikuja juu ya kuondoa dhambi. Sasa sijue ndani ya maisha yako kwa nini una makusudi ya kufunika dhambi kuliko kuondoa dhambi. Na kuondoa dhambi kwako ni kuiweka ndani mbele ya damu ya Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwamba hakuna chochote kile unaweza kufanya ama ukakifanya kwa utukufu wa Mungu ukiwa ndani yako una hasira juu ya ndugu yako. Ukiwa ndani yako una uchungu juu ya ndugu yako. Ukiwa ndani yako una uchungu na watoto. Ukiwa ndani yako una uchungu na mume, una uchungu na jirani. Angalia mfano aliyoongea Yesu akasema hivi: kama unataka kumfanyizia Mungu sadaka, ukakumbuka kwamba hizi sadaka ninazileta madhabahuni pa Bwana, lakini nina mtu ambaye sina naye furaha, ambaye hatupatane na yeye. Weka zile sadaka kwenye madhabahu, rudi uende ufanye mapatano na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka zako. Watu wa Mungu, ni sadaka ngapi labda hazikupata kibali mbele za Mungu sababu watu wanazifanya kikawaida tu? Tukupeleke kwa kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 4, na pia tulikuambia mstari ule wa 6 na wa 7. Hatutasoma, tunajua umeandika. Watoto wawili wa Adam, mmoja ni Kaini, mwingine ni Habili. Wote wameleta sadaka mbele za Mungu, lakini ya mmoja ilionekana haikupata kibali mbele za Mungu. Na hii ikafanya kwamba huyu awe na uchungu na hasira juu ya ndugu yake. Mungu atusaidie sana. Hapa ndipo tulikuambia pana hali nyingine unaweza taka ufikie, hautaifikiria sababu sio muda wa Mungu. Jifunze kutulia kwanza. Usiwe na hasira na yule ambaye amefaulu ndoa ama amefaulu shule ama amefaulu kazi. Usiwe naye hasira, sababu yote ni makusudi ya Mungu. Kaini hakukubali ama hakuelewa kwamba kilichokuwa kwa ndugu yake ni makusudi ya Mungu. Wote walikuja mbele za Mungu na sadaka, lakini ya kwake Mungu hakuitakabali. Acha tukwambie, sadaka ya Kaini haikupata kibali mbele za Mungu, lakini ya ndugu yake ikapata kibali. Naye hakuelewa kwamba mdogo wake anaweza kukubalika. Unajua, tufanye angalisho na umri, pia tufanye angalisho na huduma ambazo tunazifanya miaka. Mungu ni baba wa nyakati zote na majira yote. Anafanya kwa kila mtu kwa jinsi anavyotaka, lakini hafanye kwa mtu kulingana na vyeo vyao, ama hafanye kwa watu kulingana na hali zao za kukua, ama hafanye kwa watu kulingana na miaka, lakini anaifanya kwa jinsi anavyotaka. Sadaka ya Habili ilipata kibali, alikuwa mdogo, imepata kibali mbele za Mungu. Hapa ni shida kubwa. Unajua, pamoja na huduma, pamoja na kukua ndani ya maisha, hauwezi kukubali kama yuko mtoto mdogo anaweza kuinuka na biashara kesho na kaenda juu kuliko wewe ambao umeianza jana ama umeianza miaka iliyopita, miaka mingi unafanya huduma, ama miaka mingi unafanya biashara, ama miaka mingi ama miaka mingi yako ya kuzaliwa, hauwezi kukubali kama unaweza kuchangia shule na mtoto na akafaulu alama kukupita wewe. Haya yote yanatokana tu na Mungu. Kilichomfanya Kaini awe mkali kwa ndugu yake Habili ilikuwa tu ni kukubalika tu. Hatujui kama ilikuwa complexe de superiorite ndio ilimfanya kwamba asikubali kama mdogo anaweza kuinuka ama kukubaliwa kuliko yeye. Lakini wako wengi hawakubali kuinuka ama kuendelea kwa wale ambao waliwaona jana wanazaliwa. Kuna yule ambaye hakubali kama huyu anaweza kuongoza nchi au huyu anaweza kuongoza sijue mambo yako mengi ya kuongoza. Sababu anajiambia mtoto amezaliwa jana anaweza kutuambia nini? Mungu atusaidie sana. Na hii kutokukubali wengine wanavyoinuka labda kulingana na umri zao ama kulingana na hali za jamaa zao. Unajua? Wakati Yesu ameingia na huduma za kuhubiri neno la Mungu na kuambia watu ufalme wa Mungu umekaribia, Mafarisayo na waandishi hawakumkubali sababu waliongea wanasema, je, huyu sio mtoto wa mseremala Yusufu na Mariamu? Bwana akamwambia Kaini, ninaona ndani yako, ndani moyo wako unajaa ghadhabu. Lakini akamwambia neno, akamwambia usipotenda vema, je, hautakubaliwa? Tatizo ilikuwa ni kutokutenda vema kwa Kaini, kutokutenda vema. Angalia unapokutana mambo hayaendi, usichukiane na mtu. Kaa kwanza, rudia ujiangalie. Rudia kwanza ujiangalie. Chukiane na huyu kwa nini? Kwa nini nichukiane na yeye? Rudia kwanza ujiangalie. Ndani yako hamna kutaka kama mtu alivyo. Usipomwombea utamchukia. Usipokuambia Mungu nisaidie nifikie malengo fulani ama mangazi fulani ya maisha, utachukia walio na ngazi za maisha. Usipoambia Mungu kwa kumsihi na kumwambia Baba ninahitaji niwe hivi, kwa kumsihi, sababu sio mapenzi yako bali ni mapenzi yake. Angalia, unaweza kuchukiana na watu tu sababu wana nyumba. Ndio. Na labda unaweza kusema wanajisifu juu yetu sababu wamekuwa na hiki na hiki na hiki. Ndivyo shetani alivyokuwa na hasira kwa ajili ya Ayubu. Wakati Mungu alijisifu kwa ajili ya Ayubu, akamuuliza shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Amemuuliza shetani, unatoka wapi? Shetani akamwambia, mimi natoka tu kuzunguluka. Angalia, usio unatembea bila sababu, usio mzururaji. Natoka kuzunguluka. Katika kuzunguluka kuna mambo, unaweza kuona mambo na unakuwa mwenye mashitaka. Yaani utakapotembea utembee pamoja na Mungu. Natoka tu kuzunguka, natoka kuzunguka. Haya, umemuona katika kuzunguka kwako, umeona vingi shetani, lakini acha nikuulize, pamoja na kuzunguka umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani, yeye basi nimemuona, lakini basi utakosaje kujisifu kwa ajili yake? Sasa shetani anamwambia Mungu, sasa sababu unasema anakupenda, si anakupenda sababu umempa mali. Anakupenda sababu pia umempa na watoto, anakupenda sababu umempatia na mke mzuri. Ya Mungu atusaidie sana. Neno la Bwana linatuambia hivi, ukasikia una neno ndani ya mtu, jirudie, jiangalie kwanza. Usiwe mwenye kuhukumu wengine, usiwe mwenye kusema anajisifu, anatembea hivyo sababu. Rudia kwanza ujiangalie nini kinachofanya. Mtu ambaye unamchukia leo, si ni mtu ulimpenda jana? Si ni mtu ulikaa naye kwa amani? Si ni mtu ambaye ulimpatia siri zako? Lakini kwa nini moyo wako una ghadhabu juu yake? Angalia Kaini alitembea na Habili. Yaani walikaa wanaongea. Kilichoendelea alimfanyizia ujanja. Kila leo kasikia ndani yako mnaingia hasira na chuki juu ya mtu, kimbia mbio, mwambie Mungu, nini hakiendelee? Wapi nina shida? Na ukiona kwamba umeingiliwa na tamaa, umeingiliwa na maneno, sababu unaweza kupewa maneno juu ya ndugu yako na ukawa hauna moyo wa tuseme esprit de discernement, moyo wa kutafuta sana kujua, je, hii anaongelewa ndugu yangu ni kweli ama ni uongo.
Angalia Mithali inatuambia mpumbavu ndiye anaamini amini kila neno. Wakikwambia he, huyu ni mchawi na unaitika. He, huyu ni mwizi na unaitika. Huyu ni muongo he, na unaitika. Huyu ni mzinzi na unaitika. Pole sana rafiki yangu. Unaweza kuvunja ndoa tu sababu umesikia sikia maneno. Acha tukwambie, mtu si yule yule leo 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 leo. Ni Mungu ndiye yuko leo yule jana leo na kesho na hata milele. Ndani yake hamna kubadilika. Mwanadamu anaweza kugeuka, mwanadamu anaweza kubadilika. Ule upendo ulimuona nao jana, labda leo yuko katika hali zingine, labda akapungukiwa na ule upendo. Alikupa jana, lakini leo anaweza kukosa. Sio kusema kwamba alikupa jana na kesho anaweza kuwa hana, ama kidogo alionayo inamsaidia yeye mwenyewe, labda anakutana akakuhusisha kwa hayo, itamletea labda shida ama hata faulu mipango yake. Si ndio? Mungu atusaidie. Ndio, Mungu atusaidie. Kumbuka ulikokutana na ndugu yako jana na leo, kwa nini chuki iko ndani yako? Shetani amekuja, amekufundisha, amekuonyesha kwamba huyu sio mtu wa kushikamana na yeye, na wewe umejiambia huyu ambaye unachukia leo na ulimpenda jana, huyu ambaye unashitaki kwamba anaweza uzima leo ijapokuwa jana ulikula naye. Unajua labda unaweza kuwa ndani ya maisha yako hauna furaha na wengine unapowaona wanaendelea, inaweza kukufanya uchukiane na wengine. Mwanadada anaweza kulunga sababu wewe ungelifanya ndoa, lakini mwingine yako na anapokuwa anafanya ndoa anasema hachana na wale, ameolewa na nani basi ni mwanaume ule, ama ameoa nani ni mwanamke ule. Yale maneno, je, unahakikisha kama sio wanaume ama sio wanawake kama vile unavyoongea? Je, sio maneno ya hasira ama ya tamaa mbaya iliyo ndani yako? Ndipo pale mtumishi wa Mungu Paulo akauliza eti nasema anaona ndani yenu mna vita. Vita inatoka wapi? Je, sio katika tamaa zilizo ndani yenu? Haya, Yesu tusaidie. Ndio maana unakutana viongozi wanakimbizwa kimbizwa leo na kesho, sababu pana mtu ndani yake ana haja ya kuwa kiongozi, lakini hajapata ule mlango. Ndugu yake anapoinuliwa kuwa kiongozi, anamtakia maneno na maneno na maneno, mpaka anampangia maushuhuda kiasi mpaka ndugu yake angelishindwa. Kwa nini ndani yako mna vita ya kutaka wewe ndio ungelikuwa? Ndio maana hauna furaha na mtoto wa mwingine. Unataka kwamba ni wakwako tu ndo angelifaulu, wakwako ndo angelifungula, wakwako ndo angelifaulu biashara, wakwako ndo angelifaulu shule, wakwako ndo angelifaulu ndoa. Na wakati mwingine tunakaa tunajiuliza, angalia, moyo wa chuki na hasira unakupeleka moja kwa moja katika kuua. Katika kuua. Usifikiri utachukia tu. Utachukia tu, utajawa na hasira, utajawa na uchungu. Shina lile la uchungu litakusumbua, litakusumbua, litakusumbua mpaka hatua ya mwisho utasema sitaki kumuona nakaa pembeni yangu, sitaki kumuona natembea. Na ndio maana mauaji leo kiolela, kiolela tu, mpaka unaweza kupata hasira juu ya mtoto mdogo akifaulu kufungua kakitu kadogo kama kioski, kama butiki. Jiulize, mtoto na miaka 10, 10 na anaweza kuwa na pesa ngapi kuliko zako? Kijana ambaye leo unaweza kujiambia ushike silaha, maliza maisha ya mwenzako. Mitano ni na dola na dola makumi.
50 ni